Bajaji wewe wapi mwamule msamie bosi aule yanipatia
Kaka, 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 vipi tena? Mbona kama uko sawa, una shida gani?
Ni kweli siko sawa, na siko sawa kabisa. Kwa hiyo naomba niache kwanza nipumzike.
We naye angalia, mimi nishakuja na mambo mazuri hapa. Kaka, unaona hiki kipochi nishamliza mtu huko tayari. Tena hiki kipochi unaona kilivyo kizuri, huwezi amini, kina simu tena ya bei kali humu ndani. Angalia kione, unaona? Angalia kitu hicho bro.
Una hakika?
Sasa mimi nikudanganya nipate faida gani wakati mimi na ile ni moja?
Ah! Dogo siku hizi. Walai tena dogo siku hizi. Unajua mimi napiga lakini wewe unapiga zaidi. Na kuhakikishia. Dogo ukienda na spidi hii, walai sitakuwa matajiri hapa.
Umeona eh?
Du.
Vipi tena bro? Kuna nini? Vipi? Mbona sikuelewi kaka? Kuna shida gani bro? Vipi? Mbona umebadilika ghafla? Nini sasa?
Dogo. Umeatimba.
Kivipi sasa?
Unaiona hii simu? Hii simu ni ya wifi yako. Namaanisha kwamba hii simu ni ya mpenzi wangu.
Oya bro, hivi unajua unazingua? Hivi unajua unazingua kaka? Sasa mimi ningejuaje kama hiyo pochi ya demu wako?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Wewe unataka nibandike bango yani kila mtu ajue kwamba mimi na mwanamke? Ha?
Ina maana kuniambia mimi kuwa hiyo simu ya mwanamke wako mimi nimekuwa bango, si ndio? Oya bro, usizingue. Unajua mimi nakufahamu vizuri sana. Mimi najua hiyo simu unataka ukaipige bei huko afu mimi nisilambe hata mia. Acha kuzingua brother.
Wasiuona kabisa kwamba hii simu nimepiga nimeita huku. Na ukiangalia hii simu kabisa hii picha ni ya mpenzi wangu. Wewe uone?
E bwana disco ishaingia Masai. Mimi pochi nishaiba. Kama vipi tena tukaipige bei tupate hela.
Ha. Oya, hivi una akili timamu kabisa? Zinachaji kabisa. Yaani simu ya mpenzi wangu mimi nikaiuze.
Oya bro, sikia kwa umakini. Hivi vitu kama unataka uchukue upeleke kwa huyo mwanamke wako. Si unanisikia vizuri? Kama unataka uchukue hivi vitu upeleke kwa huyo mwanamke wako, naomba unipe changu ndio utachukua hivi vitu. Nadhani unanifahamu vizuri, si ndio?
Ha? Ah, yaani unanivimbia. Yaani unachimba kabisa la biti. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba umekuwa. Sasa kama umekuwa hapa ndani sikutaki. Utatoka, utaenda kuishi kwa mjomba huko nakwambia.
Hivi una akili timamu kweli kaka? Yaani unathamini huyo mpenzi wako kuliko mimi mdogo wako? Yaani unaacha kushukuru Mungu nimerudi. Hivi unadhani ningekuwa sasa hivi nimekamatwa huko ungekuwa unaongea na nani hapa? Sasa nisikie kwa umakini. Tena nisikilize kwa umakini. Mimi utakapokuwepo nitakuwepo. Si unanielewa? Kazi utakayofanya nitaifanya. Popote ulipo nitakuwepo. Kiufupi mimi nitakuwa kama kivuli chako. Si unanielewa? Na hapa ndani siwezi kubanduka.
Ah. Udogo huyo. Kakuta wapi huyo? Kikweli nilikuwa na wasiwasi sana kwa sababu nimekupigia sana simu yako hupatikani.
Pole mpenzi, ndio maana nikatumia simu tu ya mtu ili nikujulishe, kwa sababu nijua tu lazima utakuwa na wasiwasi.
Sasa na wewe simu unaibiwaje? Na unafahamu kabisa kwamba simu ndio kitu cha muhimu sana katika maisha haya.
Je, sio kama sielewi simu ni muhimu.
Ah.
Ni yule tu mjinga mmoja wa bajaji kaamua kunikwamisha, kachukua kila kitu, pochi, simu, kwa hivyo ikabidi tu iwe hivyo.
Uangalie mwenyewe.
Wewe. Jamani. Baby, asante. Jamani baby, hii pochi yangu hii. Baby na simu yangu. Wewe mwanaume wewe unanifaa sana. Baby, baby asante. Baby, lakini kuulize. Umeitoa wapi hii pochi?
Ah. Unajua kabisa kwamba mimi sipendi maswali ya aina hiyo. Kikubwa umepata pochi yako inatosha.
Sasa baby, wewe ungekuwa mimi ungeweza? Yaani upate pochi yako umeipoteza muda mrefu afu ipatikane tu usiulize.
Jennifer, nimesema sitaki maswali. Au unataka nikarudishe nilikoitoa?
Baby, mimi najua kurudisha ndo uwezi. Lakini tu nilikuwa nataka kujua. Kama hutaki kuniambia wewe, nitafanya uchunguzi wangu utajua.
Ah. Sasa unaenda?
Naenda kudai madeni yangu ya viatu huko kwa watu ninaowadai.
Ah. Nipe basi funguo utanikuta kwako.
Funguo yangu mimi? Kwani wewe kunipeleka kwako kuna nini? Kuna nini huko kwako? Mbona unapenda kuja kwangu?
Jennifer, wewe maneno umeanza kuniambia lini? Na unafahamu fika kabisa kwamba mimi na wewe tunakutana kwako.
Je, raundi hii uende nyumbani, utanipeleka kwako, na kama hutaki mimi mwenyewe kwangu sikutaki. Ah? Ah, ah, bwana.
Jennifer.
Ah, ah.
Jennifer. Ah. Mtoto kashtuka leo.
Karibu.
Wewe kama nani unanikaribisha mimi hapa? Kwako? Je, yuko wapi?
Oh, kumbe shida yako ni Jay. Jay katoka. Kama vipi unahitaji unaweza ukamsubiria kama hujisikii.
Oh, unajibu mimi hivyo kama nani? Eh? Unanijua mimi wewe? Yaani bila wasiwasi unanijibu, yani unanijibu. Unanijua mimi ni nani? Eh? Sasa sikiliza, uliza Iunga nzima wananijua mimi Jane ni nani. Wewe unanijibu hivyo mimi kama nani? Yaani nakuuliza unanijibu yani kama hivyo. Watoto wa siku hizi mna mazoea. Unanijua mimi wewe? Eh?
Nini kinaendelea hapa? Na umpafahamu vipi hapa? Zakia. Zakia. Umefanya nini mdogo wangu? Nitakuuliza umefanya nini mdogo wangu? Nitakuuliza hebu nijibu umefanya nini mdogo wangu?
Ni mdogo wako. Je, naomba unisamehe, nilijua mimi ni mwanamke wako. Nimemvamia tu na kumpiga.
Umefanya nini? Sikia nikwambie. Asiponyanyuka hapa humu ndani ya utoki ukiwa mzima. Zakia. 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 Zakia uko sawa? Zakia. Uko sawa? Zakia.
Kia. Hebu tulia kwanza, sawa? Huyu sio muuaji. Sawa. Huyu ni rafiki yako. Alishtuka kukuona hapa. Anadhani wewe ni mpenzi wangu. Sawa. Relax mama.
Kaka, ina maana huyu ndo nili?
Ah. Hauko sawa Zakia. Sawa, tutaongea baadaye. Wewe twende nje. Nataka uniambie vizuri, umepajuaje hapa? Ulikuwa unanifuatilia, si ndio?
Mimi sijakufuatilia, nimepajua tu mwenyewe.
Jennifer, unazijua akili zangu vizuri. Nitakubutua hapa, kila mtu atabaki anashangaa hapa.
Sawa, nitakwambia. Ameleta Baraka.
Baraka? Una hakika?
Eh, nina uhakika.
Baraka. Okay, sawa. Wewe nenda kwako, baadaye nitakuja. Dogo hayupo sawa hapa.
Sawa.
Baraka. Kwa hiyo unataka kuropoka mbele yake ili iwe vipi?
Bro, so hivyo. Mimi nikajua naelewa issue zako zote, ndio maana nikataka niropoke. Afisema nini? Unajua yule mwanamke wako anaonekana ni mkorofi sana.
Hana lolote yule. Sema ni mambo tu ya Uswahilini, sio unajua amekulia Uswahilini huko. Ya sema amekudunda ndugu yangu. Anataka kuzimia.
Kwa hiyo unanicheka yani, alafu unazingua ujue. Sio kwamba nimeshindwa. Yaani na kalivyo kafupi vile, nitaka nikakunje, sema kameniwahi.
Najua.
Unazingua bro. Sema tu kaliniwahi, sio kwamba mimi nashindwa kukakunja.
Mimi nisikufiche, umeonyesha sana unyonge wala. Yaani umeonyesha unyonge alafu umeniaibisha kinoma.